Okay. Leo nataka niweze kukuelekeza jinsi ya kufanya setting kwenye indicator yoyote ile pale utakayoiweka kwenye trading view. Ina maana indicator ukishaiweka kwenye trading view ni namna gani ambavyo unaweza ukaifanyia setting, labda ukaongeza hiki au ukatoa hiki. Sasa kwanza kabisa jinsi ya kuweza kuweka indicator kwenye trading view, tunabonyeza hapa walipoandika indicator. Kwa hiyo tukibonyeza hapa walipoandika indicator, then tuna search indicator ambayo tunataka tuweze kuitumia ili tuweze kuifanyia customization. Labda nataka niweze kutumia indicator ya labda indicator labda RSI, Relative Strength Index Indicator. Nitaandika hapa, nitaandika Relative Strength Index Indicator, nitaandika Relative Strength, nitaandika hapa Relative Strength Index kama unavyoona hapa. Nimeweza kuandika RSI Relative Strength, nimeandika hapa Relative Strength Index kama unavyoona hapa. Sasa baada ya kuweza kuandika hii indicator yangu hapa juu, utaona kwa chini ni hii RSI. Sasa ili kuweza kuifanyia customization, utaigusa hii indicator yako, utaitap. Ukishaweza kuigusa hii indicator yako, utaigusa kama hivi. Ya, hapa nimeigusa indicator yangu, utaona hapa kuna hii button imetokea. Umeona kuna hii button imetokea hii hapa, hii. Na hii button imeweza kutokea hapa. Sasa hii button ambayo imetokea hapa, utabonyeza hapa kwenye kalama ka setting hapa. Utabonyeza kwenye kalama ka setting hapa. Aka kalama ka setting. Ukibonyeza kwenye kalama ka setting itafunguka kama hivi hapa. Umeona? Kwa hapa unaweza uka customize. Kwa mfano hapa RSI lens ni 14, labda unasema wewe utaweka lens ya 20. Umeona? Alafu kuna hizi style hapa. Style labda unaweza ukabadilisha rangi, ukabadilisha rangi, ukaweka rangi ambayo unataka wewe, labda ukaweka hii blue, hii green, labda ukaweka hii black, utaona hapa chini inabadilika. Labda ukaweka red, utaona inabadilika. Umeona? Kuweka njano utaona inabadilika. Kuweka hii utaona inabadilika. Kwa hiyo as you see, kama unavyoona ni hivyo. Kwa hiyo kubonyeza hapa okay, itakuwa vile ambavyo wewe umechagua. Unaona, kubonyeza okay itakuwa vile ambavyo wewe umeweza kuchagua. Hii ni kwa upande wa RSI. Tuje tujaribu indicator nyingine. Indicator nyingine labda tujaribu stochastic. Labda tujaribu stochastic. Andika hapa stochastic. Na hii ni stochastic oscillator indicator, sio stochastic RSI. Kwa hiyo baada ya kuweza kuibonyeza hapo, sasa hapa zimetokea mbili. Kwa nini zimetokea indicator mbili kwenye chati moja? Inawezekana ukatumia indicator mbili kwenye chati moja, lakini hii screen inakuwa ni ndogo, labda screen yako iwe kubwa sana. Sasa hii ni RSI na chini stochastic. Sasa nikitaka niweze kuifuta indicator moja, sitaki niweze kuitumia hiyo indicator, nafanyaje? Nikitaka kuweza kufuta hiyo indicator, vile vile procedure ni ile ile, unaigusa ile indicator yako, unaitapu. Kwa hiyo ukishaigusa ile indicator yako itatokea hii button hapa. Kwa ikitokea hii button, utaona hapa kuna alama ya jicho eye, hapa kuna alama setting, kuna bracket, kuna remove. Kwa hapo utabonyeza kalama akapa ka remove, bila shaka unakajua. Kwa ukibonyeza kalama ka remove, indicator yako itakuwa tayari imeshakwisha kuweza kuondoka hapo. Umeona? Na chini nimebakiwa na hii indicator ya stochastic. Kwa hapa umejifunza pia jinsi ya kuweza kuifuta hiyo indicator. Umejifunza jinsi ya kuifuta. Sasa Nataka ni customize. Ku customize ni vile vile unakuja unaigusa hii indicator yako, uki double tap itatokea panel kama hii hapa. Kwa hiyo hapa utakuja kwenye alama ka setting. Ukija kwenye alama ka setting hapa kuna aina tatu. Kuna hizi input, unaweza kuzifanyia hizi setting input hizi hapo tunawekaga tatu, hii period smoothing na hii smoothing wa tatu, hii 14 inakuwa hivi. Kwa hapa ni customize. Alafu utakuja hapa kwa juu pia kuna style. Kwenye style hapa, kwenye style na dina rangi. Ukitaka kubadilisha rangi, ukitaka kubadilisha rangi utachagua hapa rangi ambayo unaitaka. Umeona eh? Ukitaka hii background yenyewe ibadilishie, ukitaka hizi labda hizi lens, mstari wa middle huu hapa, huu hapa na lower kuweka uwe ngapi. Kwa hiyo hapa yote unaweza kufanya mwenyewe. Umeona eh? Alafu visibility, labda hapo unataka pia visibility yani ionekane kwenye time frame zote. Input pia ukitaka hapa pia time frame ipi ionekane hiyo indicator yako. Chart, ina maana kwenye chart yote. Umeona? Then unabonyeza okay. Umeona? Kwa hiyo utaiona hiyo indicator yako iko chini. Ukitaka ile move unabonyeza hiyo indicator yako, alafu inatokea button ya kuremove hapa, then unafanyaje? Una remove. Ukitaka ku add indicator nyingine, ni vyema ukafuta ile indicator ya kwanza, alafu ukafuta ile indicator ya kwanza, alafu ukaja ku add ile indicator nyingine ambayo nataka kuitumia. Labda nataka niweze ku add indicator nyingine ambayo labda inaitwa moving average. Nataka ni add moving average indicator. Moving average. Nataka ni add moving average indicator. Hapa kuna moving average, convergence, divergence ila tunaitumia. Sasa moving average indicator zipo za aina kama nne hivi. Kuna simple moving average indicator, kuna exponential moving indicator. Kama unataka ku add exponential inakuwa ni ya moving average exponential, na simple inakuwa ni simple moving average indicator. Kwa mimi hapa labda nataka niweze ku add hii simple. Nataka ni add simple moving average indicator. Kama nataka niweze ku add simple, nitabonyeza hapa hii simple. Okay. Utaona hapa add successful. Na hii simple moving average indicator haikai kwenye panel, labda nikuongezee kitu kingine. Hizi indicator tunavyoziadd, kuna indicator ambayo itakaa kwenye chart hapa na kuna indicator ambayo inajitenga inakaa huku chini, tunaita kwenye indicator panel. Kwa hii imekaa kwenye chart hapa, hii indicator imekaa kwenye chart hapa. Umeona kama mstari aka ndiko ka indicator ambako kanaita moving average. Kumbuka indicator inatusaidia kuweza kufanya trading. Unaweza ka trade kutumia indicator, lakini sikushauri sana kwa sababu haina high accuracy, lakini unaweza uka trade kutumia indicator na isiwe indicator moja, ziwe mbili. Umeona? Sasa tukitaka tuweze kuicustomize hii indicator moving average, unaikuja unagusa huu mstari, umeona itokea hii button hapa juu, then unabonyeza kuna alama ka setting hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hapo kwenye setting utaona imetokea hii input, labda unataka uweze kuweka lens ya 10. Kwa hiyo ukitaka uweze kuweka lens ya 10, then unakuja hapa unabonyeza okay. Umeona? Kwa hiyo ukibonyeza hapa lens okay, utaona indicator yako imebadilika. Kwa hiyo maybe tena unataka tena kuicustomize, unakuja hapa unabonyeza kalama haka ka setting, alafu hapa setting unaweka labda unataka setting iwe ni 50, then unakuja unaweka okay, utaona indicator yako imebadilika. Umeona hapa imebadilika. Hii ni simple moving indicator ya ngapi? Ya 50. Na pia kuna strategy ya kuweza kuzitumia hizi indicator. Kuna strategy za kuweza kuzitumia hizi indicator. Kwa hiyo usikurupuke tu. Okay. Sasa twende kwenye nini nyingine? Twende kwenye modi nyingine, setting nyingine. Setting nyingine ukitaka kuweza kuifanya hii indicator yako isionekane. Ukitaka indicator yako hii isionekane, Isionekane, unakuja kubonyeza alama jicho hapa ID. ID unaificha indicator. Na ukitaka indicator kuirudisha unakuja hapa juu mkono wa kushoto unabonyeza show. Kwa hiyo ukibonyeza show hapa, indicator yako inakuwa inaonekana kama hivi. Kwa pale tumekuwa tume ID, tumeificha. Kwa hiyo ukitaka ionekane inaonekana kama hivyo. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kuifanyia customization hiyo indicator yako. Bila shaka umeweza kupata kitu kidogo hapa. Kwa hiyo thank you, tutakutana katika video inayofuata. Usisahau kuweza kulike na kuweza kusubscribe kwenye hii channel ambayo inakupatia mafunzo ya forex tena bure kabisa. Na kama utahitaji mafunzo ya forex VIP unaweza kanicheki kwa namba zangu ambazo zipo kwenye description hapo.